Mkisoma hii andiko lenu mtagundua yote yanayofanyika kwenye sekta ya afya yanaanzia kwa wauguzi, ikiwemo bajeti, uboreshaji wa miundombinu, lakini na mambo mengine yote yanayofanyika kwenye sekta ya afya. Kwa sababu mmekwishaweka sauti ya wauguzi inayoongoza dira ya huduma ya afya. Halmashauri ya Jiji la Tanga sio kwamba hatuzioni changamoto za wauguzi, tunaziona na tunazijua, lakini changamoto tunaendelea nazo kuzitatua taratibu kutokana na mfumo wetu wa makusanyo ya ndani, lakini kutokana na pesa za ruzuku tunazozipata. Nafikiri mmeona kwa miaka 5 iliyopita tumeweka vituo takribani vya afya 6, lakini kituo cha afya cha Kiongwe nacho kiko kwenye hatua za mwisho. Yote hiyo ni katika kupunguza changamoto ambazo mmeziwasilisha hapa. Lakini vile vile vifaa tiba tumejaribu sana chini ya mbunge wetu, alikuwa mbunge wa viti maalum kipindi kile na sasa hivi mbunge wa jimbo, lakini ni waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI. Tumejitahidi sana kupunguza changamoto ya vifaa tiba. Nafikiri nyie nyote ni mashahidi.
Siku ya wauguzi duniani ni siku muhimu sana kwa wauguzi na pia ni siku muhimu sana kwenye sekta ya afya, kwa sababu kazi ya wauguzi ni kazi kubwa, na kama inavyoelezwa katika kauli mbiu ya mwaka huu, wauguzi sauti inayoongoza dira ya huduma za afya. Kwa kweli wauguzi ni mkono wa kuume katika utoaji wa huduma za afya katika kila sehemu duniani. Wauguzi ni walimu wa madaktari. Hakuna daktari ambaye hajafundishwa na muuguzi. Na kwa hiyo mimi mara nyingi najipambanua kama muuguzi kwa sababu walimu wangu wakuu ni wauguzi. Lakini uzuri, kuna baadhi ya madaktari pia wamekubali kujipambanua. Kwa mfano, madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama wanajiita ni madaktari wakunga. Kwa hiyo ukunga na wauguzi ni jambo moja, na ndio maana najivunia kuwa muuguzi.
Sisi kama wauguzi yanatukumbusha mambo mbalimbali, ikiwemo pamoja na kufanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana, kwa sababu muuguzi mara nyingi hawezi kufanya kazi peke yake. Maadhimisho haya yanatukumbusha utoaji wa huduma, kwa sababu tunapokutana mahali hapa tunaambizana kuhusiana na utoaji wa huduma bora katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Pia yanatukumbusha maadili ya uuguzi na ukunga. Huwezi ukataja mafanikio ya huduma za afya bila kumtaja muuguzi. Kwa serikali inaendelea kupambana na vifo vya mama na mtoto. Sisi kama wauguzi wa halmashauri ya jiji la Tanga tumeweza kupambana na vifo na kuzuia kwa mama wajawazito wakati wa kujifungua toka mwaka jana Januari mpaka Desemba 2020 tumefanikiwa kuzalisha akina mama 11,775. Kwa hiyo na ukiangalia idadi ya akina mama hao wote wanapitia mikononi mwa muuguzi. Kwa hiyo unaweza ukapata picha kwamba muuguzi kama muuguzi, bila muuguzi ina maana kwamba mama angepata tatizo wakati wa kujifungua. Lakini sasa hao wote waliweza kuokolewa na muuguzi. Na hii sasa tulikuwa tunaomba sisi kama wauguzi tuwe tunapewa kipaumbele. Kipaumbele katika ulipwaji wa stahiki mbalimbali. Mfano kama extra duty, upandishwaji wa madaraja. Ukiangalia hapa Takribani wengi wameshamaliza miaka mingi shule, lakini mpaka sasa hivi unakuta upandishaji wa madaraja inakuwa ndio tatizo kubwa.